Mola wetu amepanga tukutane tena leo, kukupa hivi visanga niazime masikio. Wawakumbuka wahenga msemo ausemao, mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Gonjwa la kujitakia mtu haambiwi pole, malezi ndiyo tabia ya maisha ya milele. Huwezi panda bamia uje uvune mchele. Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Wamkosea Muumba wazazi wengi nyumbani, kumwita mtoto mbwa mwanaotoka tumboni. Tukikwita mama mbwa unachukia kwa nini? Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Wazazi hulalamika mwanangu kashindikana, kumbe hakumpa shika ya kitabuni na sunna. Samaki kisha kauka kumkunja ngumu sana. Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Malezi ya digitali kiduku kama jogoo, na miziki ya singeli wamfunza ubisho. Wamuharibu akili kwa makuzi ya kileo. Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Bwana Mtume kasema miongoni mwa mali ya mtu kuacha nyuma mauti yakiwasili, ni mtoto alo mwema, dua Mola hukubali. Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Masomo ya sekulani kwa watu unajigamba, mwanao kusoma dini unaona ni ushamba. Ulalapo kaburini dua nani ataomba? Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Kivipi upate mwana atomwomba Rahmani, kipindi uwezo huna umelala kaburini. Wakati leo waona dini haina thamani. Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Kama wewe tena nani mwenye watoto wazuri duniani fakharini, kiyamani masuuli. Maana hawajui dini Mola na wake Rasuli. Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Wamvalisha wa kike kwa mavazi ya kiume, ujana ni ajefike lawama umsakame. Eti haoni wenzake wamfatavyo Mtume.
Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Malezi ya kifedhuli ya kumkosea Mungu, mabinti na suruali eti waishi kizungu, na wakuu wa famili hawaupati uchungu. Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Vijana wa siku hizi uonapo mitaani, kupambanua huwezi mume au mke nani. Wanawake na majinzi, vijana wana hereni. Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Hapa ndiyo mwisho wangu, koo limenikauka, na mtumaini Mungu ujumbe umeshafika. Jukumu sasa si langu, kwa wewe kubadilika. Mtoto umleavyo hivyo ndivyo akuavyo.